Mambo vipi? Mimi naitwa Mchaga OG kutoka Wasafi Digital, Wasafi News. Tupo nyumbani kwa Mama Dangote na hapa tumekuja kukutana na Rayvanny Vanny Boy. Inakuwaje? Inakuwaje mzee baba?
Interview bana.
Kidogo tu Rayvanny, kidogo tu. Inakuwaje?
Ongea vitu vyako fresh.
Kama kawa.
Kama kawa.
Bwana, kwanza unazungumzaje tukio la leo, siku kubwa ya Nasib, siku ya 40 ya Nasib?
Mimi nimefurahi kwa sababu unajua tumepata mtoto. Na sio mtoto tu. Ni simba mwingine pia. Kazaliwa tarehe moja na baba yake. Wanafanana, so kwangu ni furaha kuona familia inaongezeka. Yeah.
Leo ni siku ya 40 ya Nasib. Wewe ni mwanafamilia wa WCB, labda umeona utofauti gani katika 40 na 40 nyingine zote ambazo umeshawahi kuhudhuria labda za mtoto Diamond?
Tofauti ipo. Kama mwenyewe unavyoona, zingine zilikuwa za kama ilipita ya Nilan, hii hapa tena ni ya Nasib. Pacha yake mwenyewe anamuita. So utofauti upo. Kama unaona siku nilikuja niko kawaida, leo nimekuja na muonekano mwingine. Ndio tofauti huo tena.
Kwanza huu kweli leo nimeona una muonekano mpya kabisa. Ni nani ambaye amekushauri kuweka muonekano huo au nani amesimamia?
Huu mchicha mwenyewe tu, nywele zangu nini? Na unajua tena.
Sasa hivi tunaona Rayvanny anatoa ngoma nyingi sana na amepewa ya time kubwa sana tofauti na wasanii wengine kutoka WCB. Ni kwa nini sasa hivi Rayvanny anapushiwa sana, anatoa ngoma back to back, back to back?
Muziki wa sasa hivi unataka speed. Yeah, muziki wa sasa hivi unataka speed, unataka ufanye kazi kubwa. Kwa sababu sasa tumekuwa tufanye muziki kwa ajili ya nchi moja. Unafanya muziki kwa ajili ya nchi nyingi. Na nyimbo zilivyo zinaiti nchi tofauti tofauti. Yaani kwa hivi ninavyokuambia sasa hivi Tetema Nigeria ni ya moto. Labda kama Pepeta India, unaelewa sijui. Ukiangalia I Love You hapa Kenya pia hadi imekuwa namba 1 on trending, lakini hapa haikuwa namba 1 on trending. So unaweza kuelewa kwamba hizi nyimbo unazozitoa ni kama unazisambaza zinaiti sehemu tofauti tofauti. Madagascar pia Tetema, au sio? Chuchumaa sasa hivi kwenye Afro Hits iko namba 2. Kwenye Netherlands huko inaenda nafanya vizuri. So mimi ninavyotoa hizi kazi tofauti tofauti, plan yangu ni kusambaza muziki wangu sehemu tofauti tofauti. That's my plan.
Tumeona umetoa EP yako ya The Flowers.
No, I don't want to call it EP, so extended play. Ile ni project Flowers, just flowers for my fans. So EP ni flowers for my fans.
Sio EP.
Yes, kwa sababu nimetoa ngoma nyingi za kuchezeka, si kashika kiuno kakata pale kaweka, no. Nikaona time hii sasa nitoe nyimbo za kubembeleza, nyimbo fulani za mapenzi, na kweli zinafanya vizuri.
Sasa Rayvanny, but let's talk about your mahusiano yako Rayvanny. Kidogo tu, kidogo tu watu wanatamani kufahamu. Hebu tufafanulie kidogo tu Rayvanny, kwa sababu tumeona tu ya mambo ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, umepost lakini mara mwisho pia tulifanya interview na mama watoto wako Fahyvanny, akaeleza kwamba bado mko pamoja, bado anakupenda na anakutambua kama mume wake, na aliweka wazi kwamba hamjaachana, lakini watu wameona juzi kati umeposti zile chatting zikionyesha kwamba mmeachana. Nini kinaendelea? Kwa sababu kuna watu wanazungumza mengi sana, kuna wengine wanasema ni kiki, sio kusukuma ngoma zako na vitu vingine kama hivyo. Hebu Rayvanny leo tufafanulie kupitia Wasafi TV, Wasafi Digital, Wasafi News.
Cha kwanza sijui chochote kuhusiana na masuala ya kiki. I'm living my life. Nikitoa ngoma nashukuru mashabiki zangu wanaipokea. Na muziki wangu toka mimi naanza ni hivyo. Kazi zangu ninazozifanya ndio hizo ambazo zinaenda kwa mashabiki zangu. I don't do anything about kiki. Na ndio maana muda huu sipo tayari kuongelea hivyo vitu. Kwa sababu I'm not here for kiki, I'm living my life. Ulichokiona ndo kipo hivyo. Naheshimu sana kamera ya Wasafi TV na kuheshimu sana. Au sio bana? Na naheshimu yule pale ambaye anaangalia. So for now I'm not ready to talk about that. I don't feel like talk about that. Yani siwezi kuongelea hivyo vitu.
Inaonekana kama kuna vitu fulani ama maisha fulani ambayo Fahyvanny alikuwa anahitaji sana, lakini kwako ilikuwa magumu.
No, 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 no. I don't want to talk about it.
Kidogo tu Ray.
No, no, no. I don't want to talk about it, boss.
Inasemekana kwamba yule video queen ambayo Ray,
No, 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 don't do that.
bwana huyo ni Rayvanny amegoma kuzungumza kuhusiana na issue yake kati yake yeye na mama watoto wake Fahyvanny, lakini tutajua tu, au sio bwana? Mimi naitwa Mchaga OG kutoka Wasafi Digital, Wasafi News.